Haleluya, haleluya. Bwana Yesu asifiwe, watoto wa Mungu. Ninamshukuru Mungu sana kwa ajili ya Jumapili ya leo, siku ambayo Mungu amepanga kwenye madhabahu ya Chomoza Clouds TV. Mungu amepanga ili kusema na watoto wake kwa njia ya TV. Na napenda kumshukuru Mungu kwa sababu ya uzima ambaye ametupatia sote. Jina langu naitwa Pastor Agnes Emmanuel. Ninachunga kanisa pale Mtoni Kijichi. Unapotoka Kariakoo, unapanda basi, unashuka kituo kinaitwa Njia Ng'ombe. Kariakoo kuna mabasi yanaenda Mbagala Kuu ama Vikunai. Kwa hiyo namba tukonda kushushe pale Njia Ng'ombe ni karibu kabisa. Tunakukaribisha, tunakupenda sana. Nataka nimwombe Mungu. Baba, katika jina la Yesu, asante kwa maana upo. Tunajuaje kama upo? Tumeona matendo yako makuu. Wasiozaa wanazaa, wasioongea wanaongea, na vipofu wanapata kuona tena, na waliochukuliwa misukule wanarudishwa. Asante Bwana kwa ajili ya mtoto wako wa thamani ambao Mungu nakwenda kusema naye kwa namna tofauti, katika jina la Yesu. Napoianza ibada hii fupi, ni katika jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu, sema amen. Somo ambalo Mungu ametupa Jumapili asubuhi ya leo, somo linasema hivi: silaha aliyobeba adui yako ili akuangamize, silaha ile ile itamwangamiza mwenyewe. Oh, haleluya! Silaha aliyobeba adui yako ili akuangamize, iwe ni kiuchawi, iwe kiuganga, iwe kwa bastola, iwe kwa mabomu, iwe kwa upanga, silaha ile ile alopanga akuue wewe, ile ile silaha itamaliza yeye. Sema amen. Kwanza kabisa nataka ndugu yangu utambue kwamba maisha yamejaa uadui. Maisha yamejaa uadui kuliko unavyowaza. Na si kila mtu anafurahia namna ambavyo Mungu ameweka kitu ndani yako. Haleluya. Na silaha nazo tunazozungumza mimi, silaha ziko aina mbili. Kuna silaha ambazo zinapiga ulimwengu wa roho na kuna silaha ambazo zinapiga ulimwengu wa mwili. Sema amen. Na tambua kuna ulimwengu, ziko ulimwengu mbili. Kuna ulimwengu wa roho na pia kuna ulimwengu wa mwili. Ulimwengu wa roho Mungu anaishi huko, lakini pia na shetani amejikita huko huko. Ili aweze kufanya kazi zake lazima avae mwili. Kama unavyoniona mimi ni mchungaji hapa napokuhubiria neno la Mungu, ina maana ni Mungu anaongea na wewe kupitia mimi. Sema amen. Kwa hiyo maisha yamejaa uadui, na silaha ambazo adui ametumia ili kuangamiza maisha ya watu ni silaha ya hofu, ni silaha ya kutokujiamini, silaha ya magonjwa, silaha ya hasara, silaha ya mateso, silaha ya kuchukiwa, silaha ya kutopendwa, silaha ya kuzomewa, silaha ya kufanya usipate msaada. Sema amen. Nataka tusome andiko fupi alafu nitakwenda kufundisha. Kuna mtu anasema mchungaji, leo somo gani? Utakwenda kutambua kwenye kitabu cha Samueli wa kwanza 17:50 hadi 51. Nataka tusome kwa msaada wa Roho Mtakatifu. Na napenda napofungua maandiko, napenda mtoto wa Mungu na wewe fungua andiko hili na wewe usome ujue hichi ambacho mchungaji anakihubiri ni kweli. Samueli wa kwanza 17:50 hadi 51. Nitakwenda kusoma kwa msaada wa Roho Mtakatifu. Biblia inasema, hivyo Daudi akamshinda yule Mfilisti kwa kombeo na jiwe, akampiga Mfilisti akamua. Walakini Daudi hakuwa na upanga. Ndipo Daudi akapiga mbio, akasimama juu ya Mfilisti, akautoa upanga wake, akaufuta alani mwake, akamua, akamkata kichwa kwa upanga huo. Nao Wafilisti walipoona ya kuwa shujaa wao amekufa, wakakimbia. Piga Bwana makofi makubwa sana.
Daudi hakuwa na silaha ya upanga. Daudi alikuwa na mawe matano. Bwana Yesu asifiwe. Alipompiga yule Mfilisti akaanguka chini, alimpiga na jiwe. Daudi akakimbia akamfuata yule Mfilisti, akaona bado hajafa. Daudi akauchomoa upanga wa Goliati, akamkata kichwa Goliati, akakichukua kile kichwa. Wakati anakipeleka kwa Sauli, Wafilisti walipoona shujaa wao amekatwa kichwa kwa silaha yake, wakakimbia. Bwana Yesu asifiwe. Katika maisha ulionayo haupigani na adui mmoja. Ukimwona adui mmoja, jua kuna wengine wako nyuma. Halo, Bwana Yesu asifiwe. Narudia tena, katika maisha haupigani na adui mmoja. Unayemwona huyo wala si adui yako kama unavyowaza, wapo nyuma. Hakuwa Goliati peke yake, alikuwa na jeshi ambalo linaitwa la Wafilisti. Yeye alikuwa ni kamanda. Katika vita yako ya kiroho unayofanya kwa ajili ya kupigana vita, ndugu yangu, kamata kubwa lao. Utakapomkata Goliati wa maisha yako kichwa, wale wa nyuma yake watakimbia. Sasa je, yule ambaye anakusonga songa ni yeye ama ametumwa kuwa chambo? Kuna mwingine yuko nyuma. Silaha nyingi ambazo shetani kupitia wachawi na waganga amefaulu kuangamiza maisha ya watu. Silaha ya kutokujiamini, silaha ya hofu, silaha ya uchovu. Kuna mtu ukiamka asubuhi, usiku umepanga nitaamka asubuhi sana, nitafanya 1 2 3. Asubuhi unashangaa ukitaka kuamka unakuwa mzito. Kuna mtu umepanga usiku wa jana kwamba nitafanya 1 2 3, lakini kila unapojaribu kutaka kufanya unakuwa ni mzito. Hiyo ni silaha umepigwa na adui kupitia wachawi, silaha ya kuwa mzito wa kwanza jambo lako. Bwana Yesu asifiwe. Ndugu yangu, shetani amefanikiwa kupitia wachawi na waganga kufunga maisha ya watu kwa silaha nyingi sana. Haleluya! Silaha ya kutokujiamini, silaha ya manunguniko. Leo kwa msaada wa Bwana, kila silaha walioiachilia kwenye maisha yako tunaigeuza ilikotoka katika jina la Yesu. Kwa silaha ile ile waliopanga kwenye maisha yako, silaha ile ile kwayo wataangamia wao na utakuwa salama katika jina la Yesu. Na ndio maana Yesu akasema kila pando ambalo Mungu hakulipanda lazima litang'olewa. Wamepanda mapando gani kwenye maisha yako? Wamepanda mapando gani kwa watoto wako? Wamepanda mapando gani kwenye kazi yako? Wamepanda mapando gani kwenye mashamba unaolima ama kwenye mifugo wanaolima? Nataka tuombe sasa. Baba, katika jina la Yesu na kwa damu ya mwana kondoo, asante Bwana, kwa maana kwa silaha ile ile walopanga kumwangamiza kwenye ndoa, walopanga kumwangamiza kwenye mahusiano yake, ama kwenye biashara yake, ama kwenye huduma yake, kwa silaha ile ile watakwenda kuangamia wao katika jina la Yesu. Ninapatikana Instagram @AgnesEmmanuel, na pia napatikana TikTok @AgnesEmmanuel, pia Facebook ninapatikana Mama Majeshi. Karibu sana, karibu sana kijiji cha Njia Ng'ombe, na Mungu atakusaidia. Kwa walio mbali, endelea kufuatilia vipindi na pia endelea kufuatilia Instagram pamoja na Facebook pamoja na TikTok. Ninapatikana kwenye mitandao yote ya kijamii, utanipata huko, na Mungu akubariki sana. Sema amen. Simu 0769888708, 0718 338 337, 0769 888 708, 0718 338 337. Mungu akubariki sana. Sema amen.